Alhamdulillahi la yuhsa lahu adadu wala yuhitu bihi alaqlamu walmudadu hamdan lirabbi kathiran daiman abada fi sirri waljahri fi daraini mustaradu. Na wapenzi wa kipindi chetu cha Ar-Risalatul Usbu'iyya, ujumbe wa wiki katika chanali yetu ya Bilibya Online TV ambayo inayopatikana katika nchi ya Libya. Lengo ni kupeana nasaha katika kukumbushana katika zile nasaha ambazo mnazozitambua, ndio lengo, si kingine katika hali kama hiyo. Leo ujumbe wetu wa wiki ni upi? Ridha nasi ghayatun la tudraku. Ridha nasi ghayatun la tudraku. Kwa tafsiri ya kawaida, kuwaridhisha watu katika maisha haya kidunia, wote wakawa wanaridhika na wewe katika mambo unayoyafanya, jambo ambalo haliwezi kupatikanika katika kwa mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo ridha nasi ghayatun la tudrakun, kuwaridhisha watu wote warizike na wewe kwa yale unayoyafanya, jambo ambalo haliwezekaniki. Sasa tambua hii kwamba kutokuridhika kwa watu kwa yale unayoyafanya isiwe sababu wewe kurudi nyuma katika majambo yako, isipokuwa yahitajika wewe ndiyo upige hatua zaidi, kwani hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifanyiwa mengi sana, lakini hakurudi nyuma. Ima ya mambo yako ya kupata riziki au mambo yako ya kupata dunia yako na akhira yako, angalia Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo analitaka, kwani mmoja amesema man asha fi dunya fala budda an yara min al-aishi ma yasfu wa ma yatakaddaru, kwamba yoyote anayeishi lazima atakutana na kwamba wapo wanaompinga na wapo wasiompinga. Kwa hiyo ya mambo mazuri na mabaya. Kwa hiyo ikiwa wewe upo duniani, basi tambua ya kuwa ridha nasi ghayatun la tudraku, bimaana ridha nasi hadafun la yuhaqqaq mahma sa'aita liridha'i nasi, mahma sa'aita liridha'i nasi. Japo tutakavyotumia mbinu sijui watu sijui kwamba wakukubali, la falan tajida, kamwe hautopata. Kwa hiyo ujumbe wetu wa wiki, ridha nasi.